Utambuzi wa mwisho kabisa na wa mwanzo kabisa unayosema huyu ni raia ni kitambulisho cha uraia. Hivi vingine ambavyo vimekuwa vikitumika, mtu anasema mimi nina kadi mpaka ya kupigia kura, hicho ni moja tu ya kitambulisho mtu anaweza kuwa nacho. Kwa hiyo idara zako zote na manpower yako yote ulionayo ielekeze, isaidiane na maafisa hao ambao watakuwa na vitendea kazi hivyo kuweza kuhakikisha kwamba zoezi hili hasa mikoa ya pembezoni tulifanye kwa makini mkubwa, ili tutakapokuwa tumepata uraia, kitambulisho chenye uzito wa juu kumtambulisha raia wetu, tusisubiri kwamba kuna
sehemu ya maslahi yetu yameguswa yanayohusu maslahi yenye sura ya binafsi, tukaja juu na taarifa badala ya kuja juu sasa na maslahi mapana ya taifa yanayohusu uraia wa Mtanzania. Kwa rai yangu kwa Watanzania wa mikoa yote ikiwemo na Mtwara, tutumie fursa hii kwa uzalendo mkubwa kusaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama, kusaidiana na idara inayohusika na masuala ya uraia kuweza kufanya zoezi hili kwa uangalifu. Tusisubiri tumegombana kwenye shamba ndo tunasema kwanza huyu mtu sio raia. Sisi tunamjua tangu zamani. Wakati anapewa uraia watu wote tunakuwa tumemjua, lakini kwa sababu hajagusa kile ambacho kinakuhusu binafsi na tukakiacha. Kwa hiyo hili ni moja ya jambo lingine ambalo ninyi kama sehemu ya kufanikisha zoezi hili tulibebe kwa uzito unaostahili. Kwa maana hiyo, rai yangu kwa wananchi, wajitokeze, wajitokeze, watimize huo wajibu wao wa kujitokeza. Hawanunui kitambulisho, ni kujitokeza tu kutoa taarifa sahihi, na zikikidhi anapewa kitambulisho. Kwa hiyo wajitokeze, watumie fursa hiyo.